Hiyo DM ilikuja tu, nilichukua kifupi cha Dino Manyuti. Unajua mwanzo nilikuwa naitwa Dino Manyuti, sio? Kwa hiyo baada ya kwenda siku moja nikakutana na kuna watu nilikutana nao ambao tulikuwa tunafanya wote kazi. Wakanishauri bwana, nilikuwa kuna nyimbo yangu moja inaitwa Billion. Inaitwa Billion. Nilifanya na Mr. Blue hiyo nyimbo.
Billion, eh?
Yeah, inaitwa Billions. Akaniambia, hii mbona kama billion, kama tunaondoka ili kama ndo safari hivi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tukaona kweli kama imekaa kibiashara, alafu ni jina fulani hivi ambalo linatabiria mema, yani linatabiria mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia vile unavyojinenea ndio utavyokuwa. Kwa hiyo tukaona hapa tutumie tu billion. Kwa hiyo ikawa ni billion. Hiyo DM billion ni project ambayo nilitoaga, ikaitwa hivyo DM billion, lakini jina ambalo naitumia sasa hivi official ni billion.
Mwandishi wa My Number One. Nikisema hivyo nakosea?
Naweza kusema haukosei, lakini tusiweke huko sana kwa sababu sisi tulikuwa tunashauri tu baadhi ya vitu, hichi bwana kizuri, hichi kibaya, hichi nini, hichi nini. Kwa hiyo sababu project ikifanyika mimi nilikuwepo studio. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi nimeshuhudia na nimeshauri pia, nimeshiriki kwa namna moja nyingine mpaka project inakamilika, nimejifunza vitu vingi.
Umejifunza. Wimbo mkubwa ule.
Wimbo mkubwa sana Afrika na dunia pia. Ule wimbo umenifanya nione kwamba okay, kumbe mimi naweza nikashiriki kitu kikawa kikubwa. Umeelewa vizuri. Nimeshiriki vitu vingi katika issue, peleka data wapi, sifanya hichi, fanya hivi, fanya hivi, mpaka nyimbo inaanza kufanyika, ilichotokea. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimeshiriki kwenye ile project. Kwa hiyo binafsi najivunia kwa sababu ni project ambayo pia kwa upande mwingine imebadilisha maisha ya muziki ya Diamond na producer pia Sheddy Clever kwa ujumla.
Tuzungumze sasa hivi, nimepata nafasi ya kusikiliza albamu yako ya CCM.
Yeah.
Kitu kilichonivuta mimi ni kwambie, hebu tuzungumze mawili matatu kuhusiana na hii albamu.
Yep. Ndio.
Kiasi kwamba uniambie mwenyewe. Nimesikiliza albamu ina nyimbo 14, lakini mimi nimevutiwa na nyimbo kama 5 6 hivi binafsi.
14. Yes. Yes.
Na nikasema si vibaya kama tutazungumza kuhusiana na nyimbo hizi.
Yep.
Kwa nini kwanza lilikuja wazo la kutengeneza albamu ya CCM?
Bana, hilo wazo nililipata kama mwaka mmoja na nusu uliopita.
Yeah.
By the way, mimi ni mwanachama wa CCM. Mimi ni kada, ni mtu ambaye naipenda sana CCM. Lakini pia wazo la kufanya album ya chama na mazuri yanayofanyika na rais wetu ni pia kuona kutumia kipaji changu kukisemea chama changu. Kutumia kipaji changu kumsemea rais wetu, mazuri ambayo anafanya na rais wetu. Kila mtu anaona miradi mingi ambayo ya kimkakati ilienda ilikamilika. Umeelewa vizuri. Sasa hivi tuna standard gauge, tuna nini, vitu vingi vimeamka. So kwa mwenye macho haambii tazama. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mzalendo na nina kipaji, nikaona nitumie kipaji changu kukizungumzia chama changu, mema ambayo yamefanyika na kutoka tunapata uhuru mpaka leo, lakini mazuri ambayo anafanywa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa sana mama. Ni mama, ni mtu ambaye unamuona anapambana, anaenda nchi ya nje, anatafuta fursa, anazileta Tanzania. Sasa ile kama kijana nikavutiwa, nikaona hebu ngoja nifanye nyimbo ambazo zitakuwa zinazungumzia chama, lakini zinamzungumzia mazuri yanayofanyika na mama kwa ujumla. Kwa hiyo ni mapenzi tu. Mimi ni mapenzi ya chama changu, lakini mapenzi pia na ni mguswa wa vitu ambavyo anavifanya Mheshimiwa Rais.
Katika hizi ambazo nimesikia kwanza CCM oye.
Yeah.
Kitu gani kilikufanya uiandike hii CCM oye?
CCM. CCM oye bana, ni idea ambayo kwanza ni idea ambayo ni msemo wa chama chetu. Ni msemo wa chama chetu. Kiongozi yoyote au mwanachama yoyote mnapokutana, salamu yetu ya kwanza ni CCM oye. Naitikia oye. Kwa hiyo nikasema lazima tuwe na nyimbo ambayo ina msemo wetu, ambapo mtu yote akisikia CCM oye, mwanachama wa kweli inamgusa. Kwa hiyo unaona kama unamsalimia au upo karibu na chama, umeelewa vizuri. CCM oye oye, CCM oye, ngona fresh tukafanya. Na bahati nzuri ni project ambayo imekuwa nyimbo kali sana katika album. Ni nyimbo ambayo watu wengi pia wanaipenda sana kwa sababu pia imebeba msemo wa chama.
Umeelewa vizuri? Salamu ya chama, CCM oye, CCM oye. Kwa hiyo ndo kilichonivutia zaidi kuifanya hiyo project.
CCM oye.
Yeah.
Kwa nini hii?
Ni CCM oye ni salamu ya chama. Na ni wimbo ambao ndio maana ukiangalia wimbo una CCM oye, una kidumu Chama cha Mapinduzi. Ina maana hiyo moja kwa moja ni salamu ya chama. CCM oye, oye, kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu. Kwa hiyo nimefanya kwa sababu ya kutengeneza wimbo tu wa salamu ya chama chetu, kuwakilisha salamu ya chama. Ndio maana nikaona nifanye, kwa sababu pia nimegundua ni album. Ndani ya album kuna nyimbo nyingi, utakuta kuna nyimbo nyingi ambazo nimezungumzia vitu tofauti tofauti ambavyo vipo ndani ya chama. Yes.
Hii Zawadi ya Mama.
Yep.
Kwanza midundo yake ni Singeli.
Singeli. Yeah.
Mdundo wa taifa huu.
Mdundo wa taifa, yeah.
Ambao nadhani ndio sasa hivi una nguvu sana nchini kwetu.
Yes.
Na ni mziki ambao una nguvu sana.
Yep.
Mtu kwa mara ya kwanza akisikia Zawadi ya Mama, unafikiri ataelewa nini kwa sababu katika hiki ulichokiandika?
Yeah. Zawadi ya Mama ni wimbo ambao unazungumzia vitu vingi vizuri alivyovifanya mama. Sisi wa Tanzania ndo mara ya kwanza tunapata rais mwanamke toka historia ya uhuru wa nchi yetu, sio? Mheshimiwa Rais Dr. Samia mara nyingi anatoka nje ya nchi, lakini akirudi anarudi na jambo, anarudi na unakuta kuna wawekezaji wanaweka fedha. Unaona kama hivyo masuala ya bandari, umeelewa vizuri, na wawekezaji kutoka nje na miradi mbalimbali. Kwa hiyo Zawadi ya Mama ni kile kitu ambacho amekifanya. Ukiangalia katika miaka mitatu minne ya Dr. Samia amejenga shule nyingi sana. Umeelewa vizuri? Amejenga zahanati na hospitali nyingi. Lakini barabara nyingi zimejengwa kipindi cha mama. Lakini utaona madaraja yamejengwa mengi, lakini utaona kuna miradi ambayo iliachwa na hayati Daktari John Pombe Magufuli, ile miradi imekamilika kama standard gauge. Sasa hivi tuna train ambayo inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, sio? Na inapita sasa hivi na inafikiri itaenda mpaka nje Kigoma na mpaka nje ya nchi, sio? Kwa utakuta mama ametufanyia vitu vingi ambao sisi kwetu ni zawadi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kumwimbia kwamba mama ameleta zawadi ni kuambia tu Watanzania kwamba jamani, simeona kuna kitu fulani, simeona kuna standard gauge, simeona madarasa yanavyojengwa, simeona zahanati na hospitali zinazojengwa. Kifupi mama anatupa zawadi nyingi sana ambazo huwezi ukazitaja kwa wimbo mmoja ukazimaliza. Ndio mazumuni ya kufanya huo wimbo wa zawadi.
Ni kijana mdogo lakini unaonesha ni mkomavu kwenye siasa. Mimi nakufahamu kwa muda mrefu kama mwanamuziki hapa, lakini ni kama unanishangaza hivi kwamba ni kijana unaonekana ni mkomavu kwenye siasa, lakini pia unaonekana kama kuna vitu vingi unavifahamu pia. Tuna Imani na Mama ni moja kati ya wimbo ambao nimepata nafasi ya kuusikiliza. Mimi binafsi navutiwa sana na mziki ambavyo umetengenezwa na mashairi na uandishi. Binafsi kwanza nikupongeze, lakini pia niambie, ukiachana Tuna Imani, lakini pia Tuna Bendera. Tuzungumze hizi nyimbo mbili, lakini pia uniambie ukioanisha.
Tuanze na Tuna Imani na Mama. Tuna Imani na Mama, kama unakumbuka kipindi mama anaapishwa kuwa rais, asilimia ya watu, baadhi ya watu walimbeza. Watu walimbeza wakasema, walikuwa na mashaka, wakasema mama ataweza huyu?
Kwa na mashaka, sio?
Mama huyu kweli ataweza? Na ndio maana kama unakumbuka hata siku anaapishwa ana kauli alisema kwamba kuna watu wengi wanakuwa wana mashaka mashaka, lakini nawaambia aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa yeye mwenyewe aliwaprove watu kwamba aliyesimama hapa ni rais, na kweli mambo anayoyafanya tunaona kweli mama ni rais. Watu wengi waliamini mama atateteleka, na ndio maana hata unaona kwenye baadhi ya hotuba zake, kuna baadhi ya hotuba anasema kwamba kuna watu wanajaribu kutingisha kwa sababu yeye ni mwanamama, ili mwanamama ainue mikono juu aseme bana inatosha. Lakini yeye anawaadhirishia kwamba Tanzania ipo na rais mshupavu, Tanzania ipo na rais mkomavu, Tanzania ipo na rais mzalendo, Tanzania ipo na rais mchapakazi na mpenda maendeleo kweli kweli. Kwa hiyo tuna imani na mama ni kuambia Watanzania kwamba bado sisi tuna imani na mama, kwamba tuendelee kumpa hii miaka mitano, 2025 mpaka 2030. Kama miaka mitatu minne alikaa alifanya vitu vikubwa kama hivi, ina maana tukimpa mitano mingine Tanzania inaweza ikabadilika, tukaja kuongea historia nyingine kabisa, kwa sababu kuna miradi mingi mpaka leo, mpaka hivi tunavyozungumza tupo kwenye kampeni, lakini kuna miradi inatekelezwa. Tunawaambia Watanzania tuendelee kuwa na imani na mama. Mama amefanya vitu vingi, ametuletea vitu vingi, lakini ataendelea kufanya vitu vingi kama tutampa nafasi, tutampa kura nyingi Oktoba tutiki wote, naamini kila kitu kitaenda kuwa sawa. Ndio maana nyimbo tuna imani na mama. Ndio maana ukisikiza hata nyimbo kuna vitu vingi ambavyo nimevizungumza ambavyo vimefanyika na rais wetu.
Kwenye hip hop tumezoea bendera, mlingoti wa chuma.
Yeah.
Ehe. Hapa kuna wimbo unaitwa Bendera, umefanywa na Billion. Kwa nini Bendera?
Bendera, nimezungumzia bendera ya chama chetu. Hayo wimbo hauna vitu vingi. Nimezungumzia bendera ya chama chetu, kijani na njano. Ni wimbo ambao unatambulisha bendera yetu kwamba popote utapiona CCM. Yaani popote utapoona kuna jambo lolote la CCM linaendelea, basi utaiona bendera ya chama. Bendera ya chama ndo kiwakilishi kimojawapo cha Chama cha Mapinduzi. Naweza sema pia ikawa ni kiwakilishi kikubwa cha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huo wimbo hauna hata vitu vingi. Nimezungumzia bendera ya chama chetu, kijani na njano, inavyopepea, inavyofanya nini, pandisha bendera, fanya hichi. Ni wimbo ambao unahamasisha, unatia hamasa kwa sisi vijana wa UVCCM ambaye tumepita UVCCM. Bendera ni tulikuwa tunaishika bendera afu tunaanza kupiga jaramba zile, umeelewa vizuri, tunaimba. Kwa hiyo bendera ya chama ni kitu ambacho kwa sisi wanachama tunaiheshimu sana, kwa sababu ndio kitambulisho chetu kikubwa cha kuwa cha mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Moja kati ya wimbo ambao nimeupenda sana kwangu, naweza kusema huu ndio namba 1 kwenye albamu nzima ya Dino Manyuti ni CCM ya Moto. Ukiniuliza kwa nini, ni kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo ina vibe kubwa sana na CCM ya Moto. Na mwanzo wakati naangalia title ulinitumia wimbo, sikuzingatia sana, nikawa najiuliza umefanya na ya Moto Bendi? Ehe. Nikawa najiuliza umefanya na Harmonize humu ndani ama Diamond? Nikawa sielewi. Sasa ikawa inanisumbua sana kichwani, lakini nikasema nikipata nafasi ya kuzungumza na wewe tutayaweka sawa tu haya. Haya yanazungumzika. CCM ya Moto. Kwa nini uliandika wimbo huu?
Idea ya moto niliipata nikiwa kazini. Mimi ni fundi rangi by the way. Piga rangi. Kuna kampuni inafanya inaitwa Chakusaga Finishing Zone. Ndo nafanya kazi pale kwenye ile kampuni. Kwa hiyo nilikuwa juu tena. Nilikuwa juu na napiga msasa. Nikasema ikaja tu neno kama ya moto. Kwa nini sitengeneze nyimbo ambayo inaitwa CCM ya moto? Lakini pia likawa linanipa ukakasi kwamba CCM ya moto, watu wanaweza kafikiri kama inaungua moto au inawaka moto na nini kana. Nikasema hii ni switch kwamba CCM ya moto ni tangu inaanza. Unajua toka tumepata uhuru bado CCM ndio inashika madaraka mpaka leo. Ilianza tano kaja CCM mpaka leo. Kwa hiyo kwenye CCM ya moto nimezungumzia mambo mazuri yote yaliyofanyika hapa nchini Tanzania. Yamefanyika na serikali, lakini serikali iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi. Umeelewa? Kwa hiyo utaona tukisema mabarabara, tukisema umeme, tukisema afya, tukizungumzia shule, tukizungumzia maendeleo, tukizungumzia amani, lakini pia hata tukizungumzia viongozi ambao ni waadilifu kweli kweli, bado wanapikwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukifuatilia kwa ukaribu utagundua Chama cha Mapinduzi ndo kimetoa vitu vingi katika hii nchi mpaka leo. Hata hao wapinzani ambao wanaongea vitu tofauti bado wanapita kwenye barabara ambazo zimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Bado wanakiumwa, wanaenda kutibiwa katika hospitali ambazo zimejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chochote ambacho wao wanakifanya ambacho kinaendesha maisha yao sasa hivi, ukiangalia msingi wake ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio imefanya. Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kuzungumzia CCM ni ya moto na itazidi, na ndio maana kwenye chorus tunaomba na sasa ni ya Mama Samia imezidi kuwa ya moto, kwamba maendeleo yale ambayo yalishafanyika nyuma yanazidi kufanyika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo CCM ya moto nimechukua kuidedicate kwenye maendeleo ambayo yamefanywa na marais wetu wote kuanzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini hayati Ali Hassan Mwinyi, lakini hayati Benjamin William Mkapa, lakini ya mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini mpaka leo Na Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaona maendeleo yamekuwa ni makubwa sana. Tunaona tulikotoka na sasa hivi tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo CCM ya moto imebeba ujumbe wa marais wote waliopita kwamba vilivyofanyika toka tunapata huru mpaka leo, CCM ni ya moto kweli kweli, na bado Oktoba tutaenda kuadhirishia kwamba CCM ni ya moto kweli kweli. Yes, kwa hiyo ndo mazumuni ya kuitengeneza CCM ya moto, na ndio maana tunaona ni wimbo ambao umebeba jina la album. Ni wimbo ambao pia nilitumia muda mrefu pia kuuandika kwa sababu nilikuwa nahitaji huwe ni wimbo ambao mtu hata akiusikiliza. By the way, mimi namsikiliza sana Komba, marehemu Komba. Captain John Komba, nyimbo zake nazisikiliza sana. Naona huyu alikuwa mzee, alikuwa anatumia unajua kuna nyimbo zina busara ndani yake. Yaani kuna nyimbo kusikiliza tunajua huu wimbo ndani yake kuna busara. Yule mtu unayemsikiliza unakuwa tension kwamba hey, okay, kinachozungumzwa hapa ni kimezungumzwa, kimeimbwa na msanii ambaye alifikiria kabla hajaimba. Kwa hiyo ni CCM ya moto ni wimbo ambao binafsi mimi ni wimbo pia naupenda sana. Ni wimbo ambao ndio umebeba jina la album na ndio wimbo ambao naweza kusema ni wimbo ambao nimeurekodi kwa gharama kubwa sana. Huo wimbo nimerekodi karibu 700,000-800,000 zilifika. Kwa sababu nilifanya mara ya kwanza, lakini ikawa inahitaji mtu wa gitaa, lakini ikawa inahitaji mtu wa saxophone, lakini pia ikawa inahitaji watu wa kwaya. Pia niliwaita nikapeleka studio nikawalipa.
Moja kati ya vitu ambavyo labda ningependa kufahamu zaidi kwenye hii album, ni maproducer gani ambao wamehusika kwa kiwango kikubwa?
Naam,
Nani na asilimia kubwa ya kazi kwenye hii album?
Waliohusika maproducer ambao wamefanya kazi humo, yupo Michael ambaye ni Michael Masi, yeye ndo composer ambaye ni beatmaker. Producer yupo Shedi Clever, umeelewa vizuri. Yupo Kapi, producer Kapi Beat, yupo producer Naro, Naro Wings, lakini yupo producer Choda, lakini pia yupo producer Alright. Kwa hiyo hii album ina maproducer kama 6 ambao wamefanya humu.
Hapa tulipo ni nani amehusika katika kazi zilizofanyika hapa studio?
Ndio. Hapa tulipo Ni Kapi Beat.
Kapi.
Yeah.
Kapi nikimsikia kama ni zao fulani hivi au ni mpaka ajizungumzie mwenyewe?
Kapi ni kijana ambaye mimi nimempata kwa Shedi Clever pale. Nilikutana naye kwa Shedi Clever, nikaona ana kitu. Tukaplani, okay, tukae pamoja kama vijana, tukutane, tujichange, tutafute riziki kwa pamoja. By the way ni producer mkali sana. Nafikiri watu watasikiliza. Kuna nyimbo ameproduce kama hiyo Zawadi ya Mama Singeli ameproduce yeye. Kuna wimbo unaitwa Asante Dr. Samia amefanya yeye. Kuna wimbo kama Karibu Tanga. Huu by the way wimbo Karibu Tanga ni urekodi kipindi Daktari Samia Suluhu alikuwa na ziara Tanga, na ni ziara ambayo ilienda kuleta mwanga mkubwa sana kwa Wanatanga. Tuliona miradi mingi ilifufuka, tuliona fursa nyingi ziliongezeka baada ya Daktari Samia kufika kule. Tumeona ile kiujumla ile zawadi ya ile ziara yake ya Tanga ilienda kupeleka mwanga mwingine kwa Wanatanga. Kwa hiyo kipindi anakuja Tanga ile ziara ndo nilifanya huo wimbo Karibu Tanga. Pia amefanya Kapi.
Katika albamu nzima ni wimbo gani ambao unaupenda tukisema tunaomba akapela yake tutaipata hapa?
Naupenda CCM ya moto.
Tuonje basi kidogo hapa live.
Ukiona barabara ndani ya Tanzania zimejengwa na CCM imara. Ukiona hospitali ndani ya Tanzania zimejengwa na CCM imara. Toka baba, toka enzi za Mwalimu Nyerere ya moto, CCM toka enzi za Rais Mwinyi ya moto, CCM toka enzi za Rais Mkapa ya moto, CCM toka enzi za Jakaya Kikwete ya jama, CCM toka enzi za John Magufuli ya moto, CCM sasa ya Mama Samia imezidi ya moto. CCM ndiyo baba ndiyo mama kwa wazee na vijana, CCM ndiyo chama. Ona miradi ya ndege, standard gauge umeme, uwekezaji wa bandari, tuna bwawa la Nyerere. Ona miradi ya ndege, Standard gauge umeme. Yani ni wimbo ambao umebeba vitu vingi sana. So
Bora poa sana Dino Manyuti kwa interview kali, na nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe mara nyingi, lakini kuna mambo mengi mengi yanatokea katikati, lakini sasa hivi nadhani lazima tutokee.
Yes, Sawa, nashukuru.
vitu viko sawa sawa sana.
Nashukuru sana na kupata hii nafasi. Naomba watu, sababu album sasa hivi inapatikana kwenye platform zote. Ipo, kwa hiyo naomba wa Tanzania na wana CCM pia waende wakaisikilize. Ni album ambayo ina production kubwa. Ni album ambayo imetumika zaidi, nimerekodi karibu mwaka mzima nilikuwa na rekodi na imetumia kama milioni 6 hivi albamu nzima. Kwa hiyo utaona kwamba nimetumia gharama zote hizo ni kwa mapenzi tu ya Chama changu cha Mapinduzi, lakini ni mapenzi ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye anatupambania usiku na mchana. Kwa sisi kama watoto wake ambaye pengine hatuna cha kumlipa zaidi ya kumpigia tu kura na ya kusema yale mazuri anayoyafanya. Kwa hiyo tumefanya album kwa kiwango kikubwa, kusapoti chama chetu, kumsapoti rais wetu. Naomba pia Watanzania na wana CCM kwa ujumla waende wakasikilize album, wa support. Lakini nitafurahi zaidi kama nitapata nafasi pia ya kwenda kutumbuiza kwenye baadhi ya mikutano. Nilikuwa natamani sana niimbe baadhi ya nyimbo za Daktari Samia akiwepo mwenyewe yupo pale, aone kama sasa okay, kwamba kuna vijana ambao ninachokifanya wanakiona na wanakifikisha kwa Watanzania kwa njia ya muziki. Yes.
Bwana, asante sana DM Billion.
Bwana, mimi nashukuru sana bro kwa hii nafasi. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuweka. Nafikiri tutafanya vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi. Wewe ni kwangu ni mlezi. Nafikiri katika watu ambao akiniambia wewe ukiniachia razi wewe naweza ikanipata.
Moja ya kazi ambazo zimenifurahisha kwa sababu nilikuwa nasema umepata muda kiasi gani kuzitengeneza, kwa sababu nimepata muda mwingi hapa studio kuzisikiliza.
Naam.
Kwa hiyo ni kwa kweli ni kazi nzuri, na binafsi naweza kusema kwamba katika kazi nyingi ambazo nimezisikia za CCM, kwa sababu nimesikia kazi nyingi, naamini hizi ni miongoni mwa kazi ambazo ni za maana sana.
Ndio.
Si kwamba zingine sio nzuri, lakini hizi umetumia muda mwingi kutengeneza. Kwa hiyo nikupongeze.
Asante sana
kwa sababu kwa kujitolea kwa moyo huo, kwa sababu vyama pia vinahitaji vitu kama hivi ambavyo vijana wanafanya kwa moyo wao.
Kweli.
Kwa hiyo hiki ni moja kati ya kazi nzuri ambayo umeifanya. Kwa hiyo hongera sana Dino.
Asante sana, asante sana bro.
Poa sana.
Shukrani bro, pamoja sana.
Oh yeah, tumemaliza. Hii ni moja kati ya kazi ambazo nimepata nafasi ya kuisikiliza. Kama unavyoona hapa nilikuwa nasikiliza hizi videos na unaweza kushuhudia mwenyewe.